Waligani mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukumbushane, lakini pia tufundishane, kwa sababu tunajua kwamba unajua, na dhamira yetu kubwa sisi ni kukukumbusha, kwa sababu kama unajua tunakukumbusha, na kama hujui tunakufundisha. Hiyo ndiyo kusudi letu kubwa. Sasa tunataka tuzungumze kitu kimoja. Tumekuwa tunalala asubuhi, tunaamka tunakwenda kazini, na tukirudi tunarudi nyumbani, tunaangalia angalia labda ni TV tunafanya nini, afu baadaye unaenda unalala. Lakini kuna baadhi ama kuna siku nyingine unaweza ukawa unalala ikafululiza kwamba usiku ukiamka unakohoa sana mpaka unaondoka kwenye ile hali ya kupumzika, yani unaondoka kwenye hali ya kupatwa na usingizi, na kikohozi ambacho unachokipata hakijulikani, yani mwanzo wake na mwisho wake, lakini ukiamka asubuhi unakuwa uko vizuri. Sasa hii ni moja ya sababu ya upungufu wa vitamin A. Sasa tunahitaji tuondoe hichi kikohozi cha usiku ambacho inawezekana unakohoa mpaka unapaliwa ama mpaka unatokwa na machozi ama muda mwingine unakohoa mpaka unasikia mikwaruzo na ya maumivu kwenye koo. Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba ni matokeo ya kupungukiwa kwa vitamin A, na unapopungukiwa na vitamin A unaweza ukapata saini ya kukohoa ama kupoteza nuru ya kuona, yani maana yake unaweza ukawa unaona kiza na muda mwingine unaweza ukaona tu kujisikia vibaya. Sasa nahitaji tupate hii tiba kwa ajili ya kuweza kuondoa hiyo changamoto. Tunahitaji tupate vitu vya aina tatu, yani vitu vya aina tatu mpaka tano, kwamba tunahitaji tupate karoti, tunahitaji tupate beetroot, na tunataka tupate pilipili hoho, lakini pia tunataka tupate kitunguu maji, na ikiwezekana tunaweza tukaongeza na tango. Hivi vitu vyote hivi either tuviblend tutengeneze juisi yake, au unakunywa mara kwa mara, unaweza ukawa unaweka asali wakati umetengeneza hii juisi. Ukinywa kwa muda, ukitumia huu mchanganyiko kwa muda wa siku 5 ama siku 10 ama siku 14, itasaidia sana kuweza kuondoa hiyo shida, na mwisho wa siku unaweza kuona vile vitu vingi ambavyo vinakusumbua kwenye mwili wako vikaisha. Hata ile hali ya uchovu pia inaweza imetoweka. Sasa unajua kukohoa siku inaweza kawa inaleta kero kwako, lakini pia inaweza ikaleta kero hata kwa mwenzio ulio naye. Unajua swala la kukohoa halina furaha sana, na mwingine anaweza kawa anahisi kwamba una matatizo mengine zaidi ya hiyo kukohoa, lakini jua wazi kabisa kikohozi cha usiku ni matokeo ya upungufu wa vitamini A. Basi na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto kama hiyo, basi tumia huo mchanganyiko, na kama hauna ama ndugu yako ana huo mchanganyiko, ana huo changamoto, basi unaweza ukampatia. Lakini kama unahitaji tiba kamili, unaweza ukanitafuta. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Tutakupatia huduma na hakika kabisa hautoweza kujutia. Basi nikutakie siku njema, na kama ni mara yako ya kwanza, mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Unaweza ukaangalia vipindi vyetu vingine vingi kwenye vyanzo vingine kama vile YouTube channel, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Na kama kwenye upande wa YouTube, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili yako. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.